Ha, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo tumerudi hapa Kitui East, Mtito wa Ndoa. Tumemaliza kazi. Hii nyumba imetuchukua 2 good months. Ndio tumemaliza molding. Kazi yangu hapa ilikuwa molding. Client venye alinipigia ilikuwa on Saturday last month but one. Nimekuambia tumekaa huku 2 months. Ndio tulikuja nikaona hiyo nyumba ilikuwa on Sunday, sikuenda church lakini nilituma sadaka. Ndio tulikuja hapa tukaangalia nyumba, tukaelewana kila kitu, tukaanza kazi immediate, kwa sababu yeye aliniona time ya Lynn Ngugi, aliniona kwa ile interview tulifanya na Lynn Ngugi, ndio aliona kazi yangu ile nafanya, ndio akaniita nikuje kumfanyia molding hapa. Na ukiangalia kila mtu amekubali, kazi imetoka vizuri. Hii ndio nyumba ya kwanza tangu nianze kufanya moldings 20 2012. Hii ndio nyumba ya kwanza kupatana ikiwa na columns nyingi. Zile nyumba mingi nimefanya mouldings, unapata ziko na pillars kama 10, zingine ziko na pillars tano, ingine iko na pillars mbili hizo columns, lakini hii nyumba iko na 52 columns. Ndio zimefanya tukae hapa sana, kwa sababu ilikuwa na kazi nyingi. Lakini ukiangalia hiyo nyumba pattern yake tumeweka kitu very simple, si complicated. Na kama unapenda kazi yangu, kimbia hapo YouTube, subscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, ni follow TikTok Prezzo Logistic Mouldings, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP. Nenda pale utahudumiwa na mlete kazi. Kazi yetu ni worldwide, ni countrywide, tunatembea kila mahali. Hata ukiangalia leo nilitoka Kitengela saa 9 asubuhi, nilifika huku saa 1, ni mbali, ndio nikuje kuhakikisha kazi imeisha vizuri, kwa sababu mwenyewe hayuko area, ndio aone kazi tumemalizia vizuri, ndio tungojea wamalize roofing, tukuje kuanza tena molding. Ukiangalia hiyo nyumba, hiyo design imejengwa kule juu, tumezoea sisi kugongelea mbao na kuanza kuweka mabati. Hii nyumba imefanya kukorogewa hiyo roofing, ndio naona saa hii sasa wameanza kuweka roofing wamalizie. Kwa hivyo hii nyumba hakuna siku ita leak hii nyumba, kwa sababu huku Ukambani saizi, by the way, kwanza kuna jua ile kali, ukiingia pale ndani unatoka nje juu ya baridi. Hata huku Kitui unapata msongareli zinapanda kwa miti juu ya jua, lakini naona mambo iko sawa, ndio tukuje. Ukiangalia kila kitu hapo ni very simple, haina mambo mingi. Kwa hivyo tutakuwa tunatembea tu kidogo, tunawaonyesha. Tumeweka nyumba itawekwa aluminium, tumeweka moldings kwa madirisha, tumeweka kwa hizo columns, chini ya columns tumeweka pattern. Hiyo ndio ile kazi nimefanya hapa. Pia side ya ndani kule dining area tumefanya molding, hiyo arc nimeweka molding na tumeweka wainscoting, kitu tu very simple, tutakuwa tunaonyesha. Na before tuendelee, mkuwe mnatupatia kazi, sisi tunatembea kila mahali, tunajituma dunia mzima. Na mi last week niliwaambia tangu nianze kufanya kazi ya molding, ile tribe haijai nipea kazi ni Wamasai. Kwa hivyo kumaanisha Wamasai bado hawajatoka kwa Manyatta House, eh? Hawajai nipea hata hizo Manyatta House tunafanya molding. Kwa hivyo Wamasai hii Kenya ndio hawajai nipea kazi peke yao. Wala ile tribe imenipea kazi sana ni Wajaluo, Wakisii na Waluhya. Saa hizi sasa Ukambani ndio nimeanza kuingia ingia. Huu client ndio wa 13 kumfanyia molding tangu nianze hii kazi ya molding. Kwa hivyo Wakamba, kijana ndio huyu wa Muslim yete huya Wakamba, mlete kazi tuwafanyie. So tutembee kidogo ile kazi tumefanya huku. Ukiangalia huku kuna square column na pattern ndio hiyo tumemaliza sasa, painting baadaye kwa design hiyo. Ukiangalia the other side pale pillars ni mingi, columns ni mingi pale, hizo zote tumefanya molding. Na ukiangalia ile design ilikuwa nimetumiwa hapa, haikuwa hata ile architect alikuwa amechora hiyo nyumba. Ukiangalia molding zake haikuwa inaandamana nini, haikuwa inapelekana na hiyo nyumba, lakini kila mtu amekubali, hata mwenyewe amesema, "Wow, Prezzo, nimekubali ile kazi umenifanyia hapa." Hata before siku ya kwanza venye tulianza, kila mtu alikuwa amekubali. Ukiangalia huko pillars ndio mingi na nyumba imetoka vizuri, kwa sababu najua kuna watu wengine unapatanga nyumba kubwa kama hii, unakuja ukiangalia hizo column venye mingi, kuna mtu atakuja hapa kuwekea molding, nyumba ikue too complicated, ikue too busy, lakini yetu tumeweka kitu very simple. Ukiangalia hapa gutter ilikuwa ya box, lakini tumechange imekuja curved. Mimi ndio nimechange hiyo curved gutter.
Hiyo curved gutter na ilikuwa ya square, nikaweka hiyo molding ya curve. Songe this side. So hizi mahali zimefika, hao watakuja wakoroge itoke nje futi 1 na ikorogewe ifike hapa, ndio sasa wakuje pale ndani waweke level wakoroge na itawekwa kabro. Na ukiangalia kila kitu hapa naona iko sawa kabisa. Ndani ni huko, lakini tutaingia ndani tuonyeshe wainscoting. Tutaingia ndani tuonyeshe wainscoting pale. Naona mimi kazi imeisha vizuri, hata mimi nimependa hiyo kazi. Naona kazi imeisha vizuri. Naona kila kitu tumemaliza vizuri sana. Kuna zile pillars ziko kule juu, kuna hizo mawindo na kuna the other side hapa naona imetoka vizuri. Kwa hiyo hiyo nyumba tu ikiwekwa roofing itakuwa imetoka vizuri sana. Nilikwambia pillars hapa ni mingi zimetukalia, pillars tumefanya kwa sababu concrete gutter ya juu tulimaliza na 2 weeks, madirisha nayo tukamaliza na 2 weeks. Hizo miezi zingine tumekuwa tukifanya hizo pillars juu ni mingi, kuziweka kamba, kuziweka level, kusimama kabiru. Kwa hivyo imetake time, hata view ya nyumba imechomoka vizuri sana. Hebu tuingie side ya ndani pale tuone. Tuende side ya nyuma wakuwe wanaona. Na niliwaambia molding tunatengeneza na square tube, binding wire, tunatumia steel nails, tunatumia polythene, tunatumia polythene paper, hiyo ni ya kufunika hizo molding isichafuke. Na pia tunatumia, kuna ile material tunatumia fine sand. Kuna ile sand ukiangalia mahali hiyo gari yangu imesimama, hiyo sand ndio tunatumia, ni ile ka fine kabisa, haina macho, ndio tunatumia kufanya molding, at least molding zitoke vizuri sana. Tuende side ya nyuma pale muone. Na pia tuko na niliwaambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa hii ni ya kubeba wafanyikazi. Tuko na mattress tutafungia pale juu tukirudi. Mi naleta vijana site na tukimaliza kazi nakuja na wachukua na warudishia tena Kitengela. Kitambo tulikuwa tunasumbuka sana, ukiitiwa kazi unaenda, kama unaenda huku Kitui lazima uende Afya Center, lazima uende Afya Center, uende uchukue kidogo tu, lazima uende Afya Center, uende uchukue Kinatwa ikulete huku, ukuje uchukue motorbike. Unapata hata kuingia site tulikuwa tunateseka sana, na nikaomba Mungu sana akanibariki na gari ya kubeba tu wafanyikazi. Ni wengi, hata tunaona ni Prezzo 001, tunataka ziende mpaka Prezzo 008 ndio at least wengine wanaenda hii side, wengine hii side tuna, lakini by the way imetuserve sana kwa sababu leo nimekuja Kitui, niliwaambia nimetoka Kitengela saa 9 asubuhi nikafika huku saa 1. Kesho naamuka tena saa 11 naenda mpaka huko Chogoria, Chogoria Boys, kuna gate iko hapo, mimi ndio nafanya plastering, moldings na client na nini na claddings. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So tutembee. So nimekuwa nikiwaonyesha nikiwaambia pillars ni mingi. Unaona hata side ya nyuma hizo zote ni pillars, hizo zote side ya nyuma ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ha? Kuna pillars mingi, lakini nyumba imechomoka vizuri, hata mimi nimefurahia. Hiyo nyumba tu ikikuja kuwekwa aluminium itakuwa imetoka vizuri, kwa sababu ukiangalia molding zetu tu tumeweka kitu tu very simple na tumemaliza. By the way, mimi nimemaliza molding, na mnaweza tuma comment hapo kwa comment section, mcomment kazi yetu pale, na pia mtupatie kazi tuwafanyie. Sisi ni vijana wadogo tumejikaza, na ndio maana nawaambianga bidii ndio mali, na vijana tujitume. Hakuna kitu inakujanga kwa urahisi, lazima ung'ang'ane. Na ukiona hata rafiki yako ameinuliwa, wengi mahali tumefika, Mungu ndio yani hata ni neema ya Mungu. Mkiona mahali tumefika ni bidii na Mungu mbele. Kwa hivyo kazi hapo naona imechomoka vizuri. Nataka kukuambia hii nyumba ikikuja kuwekwa painting ndio mtaona utamu wake. Niliwaletea before Na tena bado ni before, nitakuja kuwaletea after imeisha sasa. Mambo ya rangi nitakuja niwaekee. Sasa tunaingia side ya ndani huko muone ile wainscoting tumefanya huko dining area. So tuende side ya ndani. Unaona huku side ya ndani venye tumemaliza hizo pillars. Nimeweka side ya nje, nimeweka pattern, side ya ndani sikuwa nataka kuweka pattern juu itakuwa too complicated. Huku ndio side ya ndani tumefanya wainscoting. Hii ndio sitting area tumefanya wainscoting. Ukiangalia nimewambia hii nyumba ndani iko na baridi vizuri, juu juu amefanya kukorogea. Ukiangalia hizo ni wainscoting tumefanya, na kuna hii dining area. Hii dining area unaona ile pattern tunaweka. So walikuwa wanataka kuweka mbao, walikuwa wanataka, hakuna haja uende ununue mbao za mahogany ukuje uweke kwa dining area. Mahogany tangu hata nizaliwa hata tangu lini, design tu ni ile moja, lakini ukiangalia hii ni standard cement tumetumia. Hiyo nyumba imetoka vizuri sana. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele yake, so mleta kazi na mwenyewe hata alikuwa na suggest tuweke hata wainscoting huko kote, nikamwambia no, mimi nime choose ukiingia tu kwa mlango hiyo dining area ndio tumeweka wainscoting, na ni hivyo juu hatukuja kumaliza na gypsum na imetoka vizuri. Kwa hivyo tuko Kitui East, Mtito wa Ndoa. Watu wa Kitui pia nimeshukuru sana. By the way, Ukambani nimekuwa nikipata kazi sana huku Kitui. Kitui County nimepata kazi sana. Ukiangalia Machakos County, Machakos County nimefanya site mbili. Runda Ukambani kwangu na hiyo ni yangu, na ile ingine nimefanya Mua. Side za Makueni, Makueni County nimefanya kazi wapi? Nimefanya Mkuyuni mahali tuko na nimefanya ingine Kathonzweni. Lakini Kitui County nimefanya kazi sana, nimeenda Mwingi, nimekuja huku Mtito wa Ndoa, nimeingia Kitui Town, so nimefanya kazi sana Mulutu, nimefanya kazi. Kwa hivyo na appreciate sana Kambaland, Kamba people kwa sababu mmeanza kukubali kazi yangu na uone waamuzi mlete kazi tukuwe tunawafanyia. Thank you. Bye bye.